Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mdahalo wa kuwania uteuzi wa kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwa chama cha Democratic waanza leo. Mvutano kati ya Marekani na Iran unaendelea. Trump atoa kitisho kwa njia ya Twitter. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo kutoka Washington DC. Kwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Mapambano kwa upande wa chama cha Democratic kuwania uteuzi wa kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2020 leo usiku yanashika kasi kwa mdahalo wa kwanza wa siku mbili ambao utafanyika Miami, Florida, kabla ya mkutano na uchaguzi wa awali mapema mwaka ujao. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Jim Malone.
Huenda ukawa ni mkusanyiko mkubwa katika uwanja wa wagombea wa Demokratic ambao wanaongozwa na makamu rais wa zamani Joe Biden. Hoja ya Biden ni kwamba yeye ni mgombea mwenye nguvu ambaye anaweza kupambana na Rais Donald Trump mwaka ujao.
I hope to be your nominee. I'm going to work as hard as I can to get
Nina matumaini ya kuwa mgombea wenu na nitakwenda kufanya kazi kwa bidii iwapo mtaniunga mkono. Lakini makubaliano ni haya. Yeyote ambaye atateuliwa kuwa mgombea wa Democratic ni lazima tuwe pamoja na kumchagua rais wa Marekani Mdemocratic.
Katika siku za karibuni Biden amekuwa akishambuliwa kwa kutetea utendaji wake wa muda mrefu na watu waliokuwa wabaguzi katika baraza la Senate, hali ambayo ilimfanya aanze kubezwa. Wakiwa nyuma ya Biden katika kura za maoni, seneta wa Vermont Bernie Sanders na seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren nao wameanza kupanda kidogo kidogo.
This is what democracy is all about.
Hii ndiyo maana ya demokrasia. Toka nje, kutana na watu, napata fursa ya kuzungumza nao, kubadili mitazamo wao kwa Marekani. Unafahamu, haitoshi tu kusema asiwe Donald Trump.
Pete Buttigieg, meya wa South Bend, Indiana, ambaye alikuwa hajulikani sana hapo awali, na seneta wa California Kamala Harris pia wako juu. Kundi kubwa la wagombea wengine wa Democrat wanaendelea kuwa nyuma, wakitumai kupata kasi endapo watafanya vizuri katika mdahalo. Midahalo inatumika kubadili mwelekeo wa kampeni, anasema mchambuzi Kyle Condit.
I really think the debates have become sort of the main event
Nadhani kwa kweli midahalo imekuwa ni aina fulani ya matukio makuu wakati wa msimu wa uchaguzi wa awali, kwa sababu unakuwa na wagombea kadhaa kote nchini wanaojitokeza kwenye uchaguzi wa awali katika majimbo muhimu na kote nchini, lakini upigaji kura wa awali haufanyiki mpaka mwanzoni mwa Februari mwaka ujao.
particularly because you've got all these candidates going across the country, appearing in some of the key primary states and really all across the country. But we don't actually have any voting to go on here until really February of next year.
Washindani watakuwa na shinikizo la kuonyesha ubora wao, anasema mtaalam Larry Sabato wa chuo kikuu cha Virginia.
You're going to have 4, 5, 6 candidates who find just the right soundbite, who find just the right attack on one another or on President Trump to get in that highlights reel.
Kunaweza kuwa na wagombea wanne au watano au sita ambao wana hoja nzuri na wanaweza kushambuliana wao wenyewe kwa wenyewe au kumshambulia Rais Trump, na sauti zao zitasikika. Kuna wale ambao wataona manufaa ya kushiriki midahalo na wengine wanaweza kujikuta hawako katika nafasi nzuri na hata kupoteza wafadhili wao.
They will be the ones potentially to gain from the debates. The others may lose ground.
Rais Trump huenda akawa ndiye atakayeshambuliwa katika midahalo ya Wademokrat na tayari ana hamu ya kupambana na Wademokrat.
Wapinzani wetu wa Demokrat wenye msimamo mkali wanasukumwa na chuki, upendeleo na ghadhabu. Wanataka kuwaharibia nyinyi na wanataka kuiharibu hii nchi, mnafahamu hivyo. Haikubaliki hata kidogo. Hilo halitotokea.
Elizabeth Warren ni mgombea wa juu katika mdahalo wa kwanza leo usiku, wakati Biden, Sanders, Buttigieg na Harris nao pia watakuwa katika jukwaa kwa usiku wa pili wa mdahalo kesho Alhamisi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukiwa bado tuko Marekani, Rais Donald Trump anasema shambulizi la Iran kwa maslahi yoyote ya Marekani litakabili nguvu kubwa sana, na katika baadhi ya maeneo nguvu kubwa itakuwa na maana yenye uharibifu mkubwa sana. Trump alitoa tishio hilo katika tweet jana Jumanne. Limekuja baada ya rais wa Iran Hassan Rouhani kusema White House imegubikwa na upungufu wa akili. Trump aliita matamshi hayo ni upuuzi na taarifa yenye chuki. Malumbano ya maneno ya karibuni kati ya Tehran na ya Washington yanafuatia uamuzi wa Marekani siku ya Jumatatu kuongeza vikwazo vya kifedha kwa kiongozi mkuu wa Iran na washirika wake. Rouhani amesema katika hotuba yake iliyorushwa moja kwa moja kwa televisheni kwamba ina maana ni kushindwa kwa White House katika kampeni yake dhidi ya Iran.
Trump anasema viongozi wa Iran wametumia fedha zao kuunga mkono makundi ya wanamgambo na hawajali watu wa Iran ambao wanataabika sana kwa sababu ya vikwazo vya uchumi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amefanya mazungumzo na waziri mkuu wa India Narendra Modi huko New Delhi leo katika ziara ambayo anatarajiwa kulenga zaidi masuala nyeti ya biashara, ulinzi na ushirikiano wa nishati kati ya nchi hiyo na Russia na Iran. Pompeo alikutana na Modi katika makazi yake kabla ya kukutana na waziri wa mambo ya nje Subrahmanyam Jaishankar. Viongozi hao wawili wanatarajiwa kutoa taarifa ya pamoja baada ya mazungumzo yao. Ziara ya Pompeo inatarajiwa kutengeneza njia ya mazungumzo baina ya rais wa Marekani Donald Trump na Modi baadaye wiki hii pembeni ya mkutano wa G20 utakaofanyika Osaka huko Japan. Uhusiano baina ya Marekani na India umekuwa mzuri tangu kumalizika kwa vita baridi, lakini bado kuna dosari katika ahadi zao na sasa umeingia katika tatizo kubwa la ushuru na sheria kali za biashara ya mtandaoni katika taifa hilo lenye soko kubwa duniani.
Jimbo la Illinois limekuwa la 11 kuhalalisha matumizi ya bangi na la kwanza kufanya hivyo kupitia bunge badala ya upigaji kura. Gavana JB Pritzker amesaini mswada na kuwa sheria kuhalalisha matumizi ya bangi baada ya kupitishwa na bunge mwishoni mwa mwezi uliopita. Sheria hiyo itakayoanza kutumika Januari mosi mwaka 2020 inawaruhusu wakazi wa Illinois wenye umri wa miaka 21 au zaidi kumiliki gramu 30 za bangi kwa wakati mmoja na kiwango kidogo cha bidhaa zitokanazo na bangi kwa watu wasio wakazi. Sheria hiyo pia inazungumzia watu kutoka jamii zilizoathiriwa na sheria zilizoharamisha matumizi ya bangi kama zile zilizoathiriwa na kiwango kikubwa cha umaskini, ukosefu wa ajira na makosa mengine yanayohusiana na bangi. Takriban watu 700,000 waliokamatwa baada ya kupatikana na zaidi ya gramu 30 za bangi kabla ya sheria hiyo kupitishwa watasamehewa na rekodi zao kufutiliwa mbali. Mwendesha mashtaka maalum Robert Mueller amekubali kutoa ushahidi wa wazi mbele ya kamati ya bunge ya sheria na ile ya upelelezi mwezi ujao kuhusu uchunguzi aliofanya wa Russia kuingilia kati uchaguzi mkuu wa Marekani mwaka 2016. Wasimamizi wa kamati hizo mbili, Jerrold Nadler na Adam Schiff, wametangaza katika barua ya Jumanne kwamba Mueller amekubali kutoa ushahidi wake Julai 17. Uchunguzi wake wa takriban miaka miwili uliangazia iwapo pia Rais Donald Trump alizuia haki kutendeka kwa kujaribu kuzuia uchunguzi kufanyika. Viongozi wa jeshi la Ethiopia wamemsifia mkuu wa jeshi Seare Mekonnen aliyeuawa na mlinzi wake kwa kupigwa risasi nyumbani kwake Jumamosi na kuahidi kurejesha hali ya utulivu nchini humo. Mlinzi huyo pia alimuua Meja Jenerali mstaafu Gezai Abera aliyekuwa amemtembelea Mekonnen. Katika misa ya mazishi Jumanne iliyofanyika mjini Addis Ababa, Waziri Mkuu Abiy Ahmed na Rais Sahle-Work Zewde wameonekana kuhuzunishwa sana na vifo hivyo huku wakitiririkwa na machozi. Mwanawe Mekonnen, Masho Sare, ametoa wito wa umoja wakati wa hafla hiyo na kumtaja babake kuwa shujaa wa Ethiopia. Na maafisa nchini Italy wanatarajiwa kuharibu mabaki ya daraja la Morandi lililoanguka mwaka 2018 na kuua watu 43 katika mji wa kaskazini wa Genoa. Sehemu ya 10 na 11 ya daraja hilo italipuliwa katika shughuli itakayochukua muda usiozidi sekunde 10 kukamilika. Sehemu ya daraja la Morandi lenye urefu wa mita 200 lilivunjika Agosti 14 mwaka 2018 wakati kulikuwa na idadi kubwa ya magari yaliyokuwa yakilitumia na kupelekea magari kutumbukia mtoni mita 50 kutoka juu na kuathiri usafiri kati ya Genoa na sehemu za kusini mwa Ufaransa. Ujenzi mpya wa daraja hilo utagharimu dola milioni 230 na unatarajiwa kukamilika baada ya miezi 12.
Naam, ulikuwa unatazama mfululizo wa habari mbalimbali za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Na kwingineko duniani, mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha duniani Christine Lagarde amesema ukuaji wa uchumi katika ukingo wa Magharibi na Gaza ni lazima uzingatie zaidi suala la ajira. Lagarde ameyasema hayo katika mkutano wa malengo ya utawala wa rais wa Marekani Donald Trump Wa mpango wa uchumi uliotenga dola bilioni 50 kwa ajili ya amani ya Israel na Palestina. Viongozi wa biashara na siasa wanakutana huko Bahrain kujadili kuhusu mpango huo ambao Washington inasema utamaliza mzozo wa miongo kadhaa ya Israel na Palestina. Lakini viongozi wa Palestina wametupilia mbali maoni hayo wakisema hauna suluhu ya kisiasa. Lagarde anaeleza zaidi.
One of the really good aspects of the plan prepared by Mr. Kushner and presented yesterday is that it identifies some of the sectors, some of the industrial and economic sectors that will be conducive to jobs.
Moja ya kitu kizuri katika mpango huu ni kwamba unatambua baadhi ya sekta za kiviwanda na kiuchumi ambazo zinatengeneza ajira.
And I think that
Anasema ukuaji wowote katika Ukingo wa Magharibi na Gaza utategemea sana kuundwa kwa ajira katika maeneo ya kilimo, utalii na ujenzi. IMF inategemea kwa uchumi wa Palestina kukua kwa asilimia 1.6 mwaka huu, wakati kiwango cha ukosefu wa ajira kwa upande wa Ukingo wa Magharibi ni asilimia 30 na Gaza ni asilimia 50. Zaidi ya waandamanaji 1,000 leo wameandamana kwenye ofisi za kibalozi huko Hong Kong, wakiwasihi viongozi katika mkutano ujao wa G20 kuunga mkono kufutwa kabisa kwa mswada wenye utata unaotaka kuwakabidhi washukiwa wa uhalifu wa China bara. Wakiwa wamebeba mabango ambayo yalisomeka "Tafadhali ikomboe Hong Kong" katika lugha mbalimbali ikiwa pamoja na Kirasha na Kijerumani. Waandamanaji, baadhi yao wakiwa wamevalia vitambaa vya kujifunika nyuso zao, waliandamana kwenye balozi ndogo zinazowakilisha mataifa mbalimbali ambayo viongozi wao watahudhuria mkutano wa G20 utakaofanyika Japan mwishoni mwa wiki. Mamilioni ya watu wa Hong Kong katika siku za karibuni wanapinga mswada ambao utaruhusu watu wakiwemo wageni kukabidhiwa kwa China wakabiliwe na mashtaka katika mahakama ambazo ziko chini ya himaya ya chama cha Kikomunisti. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam, ambaye aliteuliwa na Beijing, hatimaye alisalimu amri baada ya ghasia za kutisha kuwahi kuonekana katika mitaa ya mjini humo, huku polisi wakitumia gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira. Lakini Lam amesita kutekeleza madai ya waandamanaji ya kufutwa kabisa mswada huo, akisema ameahirisha usijadiliwe kwa muda usiojulikana. Baba Mtakatifu Francis leo amewapongeza watu wa Mexico kwa kuwakaribisha wahamiaji nchini kwao.
Yo quiero felicitar a los mexicanos.
Ningependa kuwapongeza watu wa Mexico kwa kuwa wakarimu sana kwa wahamiaji. Mungu awabariki.
Mtakatifu alitoa maoni hayo wakati wa hotuba yake ya kila wiki mbele ya waumini wa kanisa Katoliki katika uwanja wa St. Peter's Square. Kundi la raia wa Mexico waliokuwepo hapo walishangilia na kupeperusha bendera ya taifa lao. Baba Mtakatifu mara kwa mara katika siku za karibuni amekuwa akizungumzia sana kuelezea uungaji mkono wake kwa juhudi za Mexico kuwasaidia wahamiaji na amekosoa Marekani kwa kuzuia wahamiaji kwenye mpaka wake. Mwaka 2016 alitembelea kwenye mpaka wa Marekani na Mexico na kumkosoa wakati huo mgombea wa urais wa Marekani Donald Trump, akisema kwamba mtu yoyote ambaye anataka kujenga ukuta kwenye mpaka si Mkristo. Mwezi wa Aprili, Baba Mtakatifu alitoa mchango wa dola 50,000 kuwasaidia wahamiaji huko Mexico na kutoa msaada kwa miradi ya ndani ambayo itasaidia katika kutoa chakula, makazi na huduma za msingi kwa ajili ya wahamiaji. Naam, tuelekee huko Kenya ambapo polisi wa nchi hiyo wamemtia nguvuni mbunge Charles Njagua maarufu kama Jaguar kufuatia kauli zinazosemekana kuwa na chuki dhidi ya wageni nchini humo ikiwa ni pamoja na raia wa nchi nyingine za Afrika Mashariki. Maafisa wa kitengo cha upelelezi walimkamata mbunge huyo wa eneo la Starehe nje ya majengo ya bunge mjini Nairobi Jumatano mchana. Jaguar ambaye pia ni mwanamuziki maarufu wa Afrika Mashariki alisema Jumatatu anaipa serikali ya Kenya saa 24 kuwaondoa nchini wafanya biashara kutoka Pakistan, China, Tanzania na Uganda kwa sababu wanachukua fursa za Wakenya. Kauli yake inakingana moja kwa moja na itikadi za ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta wakati akiapishwa kwa awamu ya pili aliposema wananchi wa Afrika Mashariki wanaruhusiwa kufanya kazi Kenya kwa kuwa tu na vitambulisho halali.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mdahalo wa kuwania uteuzi wa kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwa chama cha Democratic waanza leo. Mvutano kati ya Marekani na Iran unaendelea. Trump atoa kitisho kwa njia ya Twitter. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Mkutano wa utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa wakati wa kongamano la ushirikiano kati ya China na Afrika umemalizika mjini Beijing. Rais Xi Jinping ametuma barua ya kupongeza pande zote mbili katika mkutano huo. Tusikilize taarifa hii inayoelezwa na Kenneth Bwire.
Katika salamu zake, Rais Xi Jinping amesema ana matumaini pande zote mbili zinaweza kuchukua nafasi hiyo kukuza mahusiano, kuongeza mawasiliano na kufanya utekelezaji wa maendeleo thabiti katika maazimio yaliyofikiwa wakati wa mkutano wa FOCAC uliofanyika Beijing mwezi Septemba mwaka jana. China na nchi nyingi za Afrika wanaendelea na mradi wa Belt and Road ambao utainua maisha ya takriban watu bilioni 2.6 wa China na Afrika. Wawakilishi wa baadhi ya nchi za Afrika walitia saini makubaliano ya ushirikiano. Akifungua mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi alisema anaamini kuwa mkutano huo utaimarisha urafiki na ushirikiano kati ya China na Afrika.
Siku zote tunaamini kuwa ushirikiano wa China na Afrika ni sehemu ya ushirikiano wa kimataifa na Afrika. Sio tu utaleta maendeleo na mahusiano kati ya China na Afrika, bali pia utatengeneza hali nzuri ya mahusiano ya kimataifa.
Hapo jana Rais Xi Jinping alifanya mazungumzo na Rais wa Uganda Yoweri Museveni, ambapo nchi hizo zilikubaliana kufanya kazi pamoja na kutia saini mikataba zaidi ya ushirikiano. China itafanya kazi na Uganda katika kukuza ushirikiano baina ya nchi hizo mbili na kufaidika na manufaa yanayotokana na mradi wa Belt and Road. Mkutano wa FOCAC uliofanyika mwaka jana ulionekana ni hatua kubwa katika historia ya urafiki wa China na Afrika na kutengeneza msingi katika mahusiano ya siku za usoni.
Since last year, FOCAC, our cooperation between Benin and
Tangu mwaka jana katika mkutano wa FOCAC, uhusiano wa Benin na China umeimarika sana. Mkutano tunaofanya sasa ni utekelezaji, kwani sasa ni mwaka mmoja baada ya mkutano.
Huku nchi nyingi za Afrika zikishiriki katika mkutano, ushirikiano na China umeleta kujiamini sio tu kwao bali pia bara zima la Afrika.
We work very closely with China on cooperation on Africa, on peace.
Tuna mahusiano mazuri, tunafanya kazi kwa karibu sana na China na tunafikiri kuwa mkutano wa FOCAC na mradi wa Road and Belt ni miradi ambayo kila nchi inafaidika. Tunaamini miradi hii italeta maendeleo Ethiopia na Afrika nzima.
Mbali na misaada ya kifedha, kitu kingine muhimu China inachoweza kusaidia Afrika ni uzoefu wa maendeleo ya kiuchumi na teknolojia.
Mgahawa wa Mirepoix nchini Ufaransa umetunukiwa kama mgahawa bora zaidi duniani kati ya migahawa 50 katika mashindano hayo ya mjini Singapore. Mirepoix umeshinda tuzo hilo kutokana na vyakula vyake vya misimu yote vinavyotengenezwa kutoka kwa mazao ya shambani. Mgahawa huo wa Menton ambao ni wa kiwango cha ngazi ya tatu kwa ubora wa migahawa ulipanda hadi nafasi ya kwanza kutoka nafasi ya tatu ya mwaka jana na kupiku mgahawa wa Osteria Francescana wa Italy. Vyakula vya Mirepoix ni pamoja na mboga zinazotengenezwa kwa namna mbalimbali. Mmiliki wa mgahawa huo Mauro Colagreco ameeleza furaha yake kufuatia ushindi huo, akisema kwamba alijihisi kama amefikia anga baada ya kushinda. Pamoja na timu yake wamekubali tuzo hilo na kubeba bendera yenye rangi ya nchi tatu za Argentina, Ufaransa na Italy. Mpishi kutoka Mexico ameshinda tuzo ya kuwa mpishi bora wa kike duniani mwaka 2019. Tuzo hilo lilianzishwa mwaka 2001, limepata umaarufu mkubwa na sherehe hiyo ya Singapore ndio ya kwanza kuandaliwa Asia. Shukran sana kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo. Na sasa tuangalie masuala ya teknolojia. Wakati shinikizo zikiendelea kuongezeka kuyataka makampuni mbalimbali kukumbatia mifumo ya nishati mbadala ambayo inapunguza uchafu wa mazingira. Makampuni ya teknolojia nayo yanapiga hatua ambazo huenda zikapunguza gharama ya usafiri wa barabarani na hata wa angani katika siku zijazo. Kando na magari yanayotumia betri kama chanzo cha nishati, ndege pia zimeanza kufanya majaribio ya mfumo huo. Kutoka chumba chetu cha habari, BMJ Muriithi anayo taarifa zaidi.
Pamoja na kuongezeka kwa magari yanayotumia umeme badala ya mafuta, sasa ndege zimeanza kutumia mfumo huo pia. Kampuni mpya ya kiteknolojia nchini Israeli imezindua ndege ambayo badala ya mafuta itakuwa ikitumia nishati ya umeme kutoka kwa betri. Ikiwa na betri ambayo imewekwa chaji mara moja, ndege hiyo ya kampuni itwayo Eviation ina uwezo wa kuwabeba abiria 9 kwa safari ya maili 600 kabla ya kuongeza nguvu za betri hiyo.
This is going to make flights cheaper, and it's going to make flights more comfortable.
Hii itazifanya nauli za ndege kuwa nafuu na safari za ndege zitakuwa zenye starehe zaidi bila kelele.
Eviation imesema kwamba ndege zake zitaanza safari zake rasmi mwaka 2022. Changamoto kubwa ambayo sekta hiyo itakumbana nayo ni kwamba betri kubwa zina uzito ambao hauwezi kulinganishwa na uzito wa mafuta ya ndege yanayotumika kwa sasa. Wachambuzi wanasema kwamba hiyo ndio sababu itachukua miaka kadhaa kabla ya kuona ndege kubwa za abiria zikikumbatia kabisa nishati itokayo kwa betri. Kutana na mkulima huyu kutoka India ambaye amebuni mashine ya kukwea minazi na miti mingine mirefu. Ni mashine ambayo inaweza kumbeba mtu wa uzito wa hadi kilo 80 na inayotumia mafuta ya petroli. Jimbo la Karnataka nchini India lina maeneo mengi ya ufuo wa bahari ambako miti yenye urefu wa hadi futi 100 itwayo areka hupatikana na matunda yake yanapendwa sana.
Compared to all other equipments available in the market, I'm 100% sure this is an benchmark.
Ukilinganisha na vifaa vingine vinavyotumika kwa sasa, niko na uhakika 100% kwamba hiki ndicho kigezo kipya, kwa sababu mtu anaweza kupanda hadi juu kabisa na kumaliza kazi yake kuisha kuteremuka. Hii kwa hakika itawasaidia sana wakulima.
Kufuatia kubuniwa kwa mashini hii, shirika la habari la Reuters linaripoti kwamba wakulima wengi wameanza kuinunua kwa sababu inarahisisha kazi. Bintiye mbunifu huyo anasema kwamba babake amepata umaarufu mkubwa.
Actually, to climb a tree takes more than 8 minutes per tree.
Kusema kweli, kukwea mti kunamchukua mtu dakika 8, na sasa kwa sekunde 30 tunaweza kuupanda mti kwa kutumia hii mashine.
So within 30 seconds we can climb a tree and we can finish 80 to 90 climbs within a 32 seconds. So it's very nice, I guess, because man usually he'll stand at one place and he's to spray to 4 to 5 machines, 4 to 5.
Tunaweza kupanda mti mara 80 hadi 90 kwa saa moja. Ni jambo la kufurahisha sana.
Umaarufu wa mashine hii umeendelea kuongezeka na hapana shaka kwamba wakulima wa nazi katika maeneo mbalimbali duniani kote wanaweza kufaidika pakubwa nayo. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Shukran sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo, ama kweli ni ya kiteknolojia kweli kweli. Na tukitoka kwenye masuala ya teknolojia sasa tuelekee Misri ambako fainali za mataifa ya Afrika kandanda zinaendelea nchini Misri leo, ikiwa ni siku 6 tangu mashindano yaanze. Na mwenzetu Sunday Shomari yupo Cairo akifuatilia fainali hizi. Sande, haya tuambie, fainali ndio hizo zinaendelea, kambi ya Uganda na Zimbabwe ambao watachuana leo huko Uganda wakitafuta ushindi, nini kinaelezwa huko?
Naam, Mary Mgawe hapa Cairo, Misri, mambo ni mengi sana endelea kuonekana. Makocha wamezungumza. Kwa upande wa Uganda, kambi yao, kocha wao Sébastien Desabre alihojiwa na waandishi wa habari kuhusu mechi hii muhimu ya leo dhidi ya Zimbabwe na kusema kwamba hii ni moja ya mechi muhimu sana, licha ya kwamba walishashinda mechi yao ya kwanza Mary. Sasa hii ni mechi ya pili, wanahitaji kupata ushindi ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye sehemu ya raundi 16, yani mchuano wa pili. Lakini mara ya mwisho Mary, Uganda kwenda raundi ya pili ilikuwa mwaka 1978. Sijui ulikuwa wapi wakati huo mwenzangu. Lakini ama kwa hakika hicho ndicho kocha wa Uganda anasema ushindi leo ni lazima. Lakini pia kwa upande wa Zimbabwe Mary, unajua walipoteza mchezo wao wa kwanza. Sasa leo wao wanazungumza kwamba hii ni kufa au kupona, lazima mechi hii ya leo waweze kushinda. Kwa hiyo Zimbabwe hivi sasa wanakuja kama vile simba aliyejeruhiwa. Unajua anakuwaje Mary Mgawe?
Haya, tutangoja kuwaona. Lakini DRC wana kibarua kikubwa zaidi baada ya kupoteza mechi yao ya kwanza leo. Wanapambana na wenyeji Misri. Wamejipangaje nao?
DRC Mary wana kazi kubwa sana, kwa sababu kama unavyofahamu unahitaji kushinda mechi ili kuendelea mbele, na wao sasa wanakutana na mafarao wa Egypt ambao hapa wako nyumbani, waliojiwa jana.
Captain wa timu hiyo Yusuf Mulumba ambaye aliumia kwa hiyo hakuweza kucheza mchezo wa kwanza, anasema kwamba ana matumaini pengine mechi hii ya pili ataweza kucheza, lakini anasema kwamba Uganda walipowafunga hawakutarajia, na hivyo ndivyo inavyokuwa. Unavyoingia mahali ukamdharau mtu, unakwambia mdharau mwiba uotatende. Sasa basi leo itakuwaje? Kwa hiyo wanasema kwamba mechi ya leo kwa upande wa DRC ni kufa au kupona, lazima wampige wenyewe. Mwarabu hapo anamuita mfereji, lazima wampige mfereji. Lakini kwa upande wao Misri, kocha amezungumza Aguere kwamba timu yake haikufanya vizuri sana mechi ya kwanza. Kwa hiyo kwa hakika pamoja na ule ushindi wanahitaji kucheza vizuri zaidi. Amekiri kabisa kwamba timu yake inatakiwa kucheza kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu watazamaji na wapenzi wa mpira pa Misri wanatarajia kuona mengi zaidi kwa timu kubwa kama timu ya Misri. Kwa hiyo kuna shughuli kubwa sana Mary, kwa upande wa Uganda na kwa upande wa Zimbabwe, hali kadhalika DRC wakikumbana na Misri usiku wa leo saa 4 za usiku hapa Misri.
Waswahili wanakuambia Sande, watapambana na hali yao. Haya, na mechi nyingine ni baina ya Nigeria na Guinea. Huko nako kuna habari gani?
Dada Maria wa Nigeria hapa nimezungumza na washabiki wamekasirika sana Mary. Huwezi kuamini kwa nini wanakasirika. Pamoja na kwamba wameshinda mchezo wa kwanza, akiwa wanasema kwamba Nigeria hawajalipwa pesa zao za bonus. Kwa hiyo ni kwamba wana wasiwasi, inasemekana waligoma kwenda kwenye mazoezi jana. Sasa kama wamegoma kwenda kwenye mazoezi, hii mechi ya pili na Guinea watashinda vipi? Lakini kocha wa Nigeria hakutaka kuzungumzia kabisa swala hilo la fedha wala mzozo wa malipo. Amesema bwana, timu yake inachoangalia sasa hivi ni kushinda mchezo wa pili dhidi ya Guinea, kwa sababu ili Nigeria waweze kusonga mbele na kuhakikisha wanakwenda, lazima washinde mchezo huu pia. Ukiwa na pointi 4 uko sawa, si unajua? Kwa hiyo Nigeria wana kazi kubwa, lakini hatujui mwisho wa mchezo. Guinea sio kama ni timu mbovu, haitakubali kukanyagwa kirahisi. Kwa hiyo Guinea kwa upande wao wanasema wamejiandaa vilivyo kupambana na Nigeria. Kwa hiyo nafikiri hapa kutakuwa na shughuli kubwa ya kujionea usiku wa leo, wakati Guinea na Nigeria watakaopambana. Kwako Mary.
Nilikuona ukiteta teta nao kwenye mitandao ya kijamii, hawajakudokeza kama wataingia uwanjani leo ama hapana Nigeria?
Hawajadokeza, lakini ama kwa hakika kwa jinsi kocha alivyozungumza Mary, ni wazi kwamba wana uwezo wa kuingia uwanjani. Lakini pia kuna mazungumzo hapa ya kando yalizungumzwa, kama unamjua balozi wa CAF, mchezaji wa zamani wa Cameroon Samuel Eto'o amezungumza kuhusu timu ya Misri. Igusie tu kwamba amesema Misri ilivyocheza na anavyoona yeye, wanahitaji pia kucheza vizuri zaidi. Mo Salah mchezaji mzuri, anaonekana kwamba hakupata nafasi ya kuonekana Mo Salah yule unayemfahamu. Kwa hiyo ametoa tu ushauri kwamba jamani wa Misri mfanye vizuri.
Haya, Sande. Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa Sande. Shukrani sana kuwa nasi siku ya leo, na
Basi bila shaka Mary, masalam kutoka hapa Cairo tunasema.
shukran. Tuonane tena kesho mtazamaji.